Naitwa Mhandisi Innocent Luoga, ni kamishna wa Wizara ya Nishati ambaye inasimamia masuala ya umeme na nishati jadidifu, na leo hapa tumefunga rasmi mafunzo ya siku mbili, mafunzo ambayo yalikuwa yameandaliwa na Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na kituo mahiri cha matumizi bora ya nishati na nishati jadidifu. Kituo hiki kiko chini ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambacho wanatokea kule Namibia, na haya mafunzo yalikuwa ya siku mbili yakijumuisha taasisi mbalimbali, taasisi za umma lakini pia na taasisi za serikali. Mafunzo haya yalikuwa yanahusu namna ya kutengeneza mifumo ya jua, kufunga mifumo ya jua, lakini pamoja na kufanyia kazi mifumo ya jua. Pamoja na pia mafunzo yalikuwa yanahusisha pia kujua aina mbalimbali au teknolojia mbalimbali za hiyo mifumo ya jua. Kwa hiyo yalikuwa ni mafunzo mazuri sana kwa wataalamu. Washiriki wa mafunzo haya takribani waliokuwa wameandaliwa ni 40 katika hii hatua ya awali, na walitoka katika vyuo vyetu vya ufundi VETA, lakini pia walitoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wengine pia wametoka katika vyuo vya ufundi vikiwemo vya Arusha, Dar es Salaam na Mbeya. Lakini pia tuliwachukua na wenzetu taasisi ambayo inahusika na masuala ya nishati jadidifu kwa hapa nchini ambayo ni TAREA. TAREA na wanachama wake wanaohusika na masuala hayo. Kwa hiyo mafunzo haya kwa kipindi cha siku mbili hiki yalikuwa yakiendeshwa na Chuo Kikuu cha Afrika Kusini ambao ndio walikuwa waendeshaji wa mafunzo haya, na mambo ambayo tumeyapata katika mafunzo hayo, kwanza kabisa ni ufungaji wa hii mifumo ya jua, ambayo tukisema mifumo ya jua ni hizi solar panels, namna ya kuzifunga, lakini pia hata usanifu wake, kwa sababu sasa hivi hizi solar au vifaa vyote vya mifumo ya jua vinatoka nje, lakini kupitia mafunzo haya tumeweza kufundishwa kwamba tunaweza namna gani kutengeneza, kufanya usanifu wa hii mifumo ya jua, ili kwamba hata hapo baadaye basi tunaweza tukaanzisha viwanda vyetu vidogo vidogo vya kutengeneza vifaa mbalimbali kwa ajili ya mifumo ya jua. Lakini pia tumefundishwa namna ya kufunga hiyo mifumo ya jua katika maeneo mbalimbali, mifumo mikubwa midogo, kufunga mashuleni, kufunga kwenye taasisi, lakini pia na kufunga hata kwenye nyumba binafsi. Lakini pia tumefundishwa namna ya kufanyia matengenezo hiyo mifumo ya jua, kwa sababu kwamba inawezekana kabisa hii mifumo wakati fulani ikiwa ile mikubwa na ile midogo ikaja ikaharibika. Kwa hiyo ikitokea hivyo basi wataalamu leo wamepata mafunzo jana na leo namna ya kufanyia matengenezo hiyo mifumo ya jua. Baada ya kujifunza namna ya kufanyia matengenezo mifumo ya jua, lakini pia tumejifunza sasa teknolojia mbalimbali zinazotumiwa kwenye nishati ya jua. Teknolojia hizo ni pamoja kwanza kwenye kuchemsha maji na vitu vingine, lakini pia kwenye kukausha mazao, kukausha maua, kukausha na vitu vingine. Lakini pia tumejifunza pia katika kupikia, kama sasa hivi nchi yetu tunavyoelekea kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tumejifunza pia namna ya kutumia nishati ya jua kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kukausha mazao, lakini kwa ajili ya kuchemsha na kufanyia vitu vingine. Kwa hiyo mafunzo yalikuwa yanahusu haya. Sasa kwa nini nimekuja hapa kwetu Tanzania? Mafunzo yamekuja hapa Tanzania kwanza kutokana na sisi kama nchi kuanza kupiga hatua kwenye matumizi bora ya nishati ambayo tunasema energy efficiency, lakini pia tumepiga hatua kwenye matumizi ya nishati jadidifu na nishati safi. Hatua hizi tumeenda kuziona mwaka huu mwezi Januari, mwezi wa kwanza, tulisaini azimio lile la tunaita National Energy Compact, mpango mahususi wa nishati, ambapo kule tumesema tunaenda kuongeza vyanzo vya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu. Na nikisema nishati jadidifu hapa tunazungumzia kuzalisha umeme kwa kutumia maji, kuzalisha umeme kwa kutumia upepo, kuzalisha umeme pia kwa kutumia jua. Na kama mnavyofahamu, hivi ninavyoongea sasa hivi tunatekeleza mradi mkubwa na wa kwanza katika nchi yetu wa kuzalisha umeme kwa kutumia jua. Mradi huo unatekelezwa kule Kishapu, katika mkoa wa Shinyanga, na hivi ninavyoongea tayari upo katika hatua ya juu, asilimia takriban 67 umeshafikia utekelezaji, na tunatarajia mradi huu ikifika mwisho mwezi wa Oktoba huo umeshakamilika kabisa, uanze kutumika katika awamu ya kwanza, ambapo awamu ya kwanza mradi huu utazalisha megawati 50, lakini katika awamu ya pili tunaenda kuzalisha megawati 100.
Mpaka mwakani mradi ukikamilika wote, awamu zote, awamu ya kwanza na ya pili, mradi utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 150. Maana yake nini? Mradi ukikamilika utasaidia kuwepo kwa nishati ya umeme au uhakika wa nishati ya umeme nchini, tunasema energy security, kwa maana kwamba tutakuwa tunazalisha umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali. Sasa hivi vyanzo tunavyotumia umeme, tunavyozalisha umeme ni maji, ambapo inaenda takribani asilimia 67 kutokana na kukamilika kwa bwawa letu la Julius Nyerere ambalo sasa hivi linazalisha megawati 2115. Lakini pia chanzo kingine kinachofuata ni matumizi ya gesi, kuzalisha kwa kutumia gesi ambayo takribani ya asilimia 27 tunazalisha kutumia gesi. Lakini chanzo kingine tunazalisha umeme kwa kutumia tungamo taka, biomass, ambazo hizi ni takataka zinatokana na kwenye viwanda vya sukari. Kwa hiyo unaweza mchanganyiko huu bado hatujakuwa na umeme unaotokana na jua, umeme unaotokana na upepo, umeme unaotokana na joto ardhi na umeme unaotokana na vyanzo vingine. Sasa hivi tunaenda mpaka kwenye nuclear. Kwa hiyo mkutano huu wa jana na leo, mafunzo haya yamekuja hapa Tanzania kwa sababu ya sisi kuanza kwenda kwenye matumizi ya nishati jadidifu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa ajili ya kuridhia kwamba Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo SADC, kuja kuungana na Wizara ya Nishati ambayo ni serikali kufanya mafunzo haya, lakini pili kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi sasa inahusu masuala ya nishati jadidifu kama nilivyosema, mradi wa Kishapu na miradi mingine inayokuja. Na matumaini wataalamu waliopata mafunzo haya ambayo kama nilivyosema wametoka kwenye vyuo vikuu na vyuo vya ufundi, lakini pia katika taasisi zetu za TANESCO na Wakala wa Nishati Vijijini REA na taasisi zingine, wao wanaenda kuwa kule sasa nao walimu kwenda kuwafundisha wengine, kwa sababu mafunzo hayo yametolewa kwa wale ambao wanaenda kuwa kule walimu. Kwa hiyo tuna matumaini sasa haya mafunzo yataenda kusambaa mpaka katika ngazi za chini kabisa, na yatawezesha sasa wataalamu wengi kuweza kufunga mifumo ya jua katika majumba, katika taasisi na maeneo mbalimbali. Lakini pia kikubwa zaidi sasa tutakuwa na wataalamu tukiwa na hii miradi sasa ya kuzalisha umeme kwa kutumia jua, kwa kutumia upepo na vyanzo vingine, basi tutakuwa na wataalamu ambao watakuwa ndani ya nchi yetu kufanya hizo kazi.